Yake. Unaweza kushangaa kijana mdogo kama Chasambi anaanza na big signing anaanzia benchi.
Inaanzia benchi.
Mengi yanaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kubwa zaidi maswali mengi ni kuhusiana na kile kitu ambacho anaendelea kukitengeneza kocha Fadlu Davids. Tunafahamia kwamba kocha Fadlu Davids ni kocha mpya kunako kikosi cha Simba ambaye ameingia msimu huu, lakini sio hicho tu, alipewa takriban wachezaji wapya 12 ambao aliwakuta kunako kikosi ambao wamesajiliwa msimu wa dirisha kubwa la usajili, na mambo akawa mengi zaidi, namna ya kukiandaa kikosi, namna ya kuwafanya wachezaji watengeneze ile combination ambayo itaenda kuleta umoja kama team na kuleta matokeo yaliyo bora zaidi. Lakini kitu ambacho kinazungumzwa hadi hivi sasa kuhusiana na kocha Fadlu Davids, namna ambavyo katika kikosi chake kwa asilimia kubwa ameweza kuwapa nafasi wachezaji wengi kuweza kuperform na kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho kwenye kikosi cha Fadlu Davids. Kwa kiasi kikubwa takriban wachezaji wote wameweza kupata nafasi ya kucheza na amekuwa akifanya rotation mara kwa mara katika kila mechi ambazo anakuja nazo. Swali ambalo linakuja, first 11 ya kocha Fadlu Davids hadi hivi sasa bado haijulikani kutokana na namna ambavyo anafanya rotation kwa kiasi kikubwa ili kuwapa nafasi wachezaji wote. Huenda pia bado kuna kitu anakitafuta kuendelea kukitengeneza ili kuijenga Simba ambayo yeye anatamani kuiona, Simba ambayo mashabiki wengi wanatamani kuiona, Simba ambayo viongozi wengi wanatamani kuiona, Simba ambayo ilipoteza kombe la ligi kuu soka Tanzania bara takriban misimu mitatu mfululizo. Na kuna kitu sasa hivi kimeanza kuonekana kwa kocha Fadlu Davids, namna ambavyo timu inashinda, namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo wachezaji wanapambana kuhakikisha kwamba kila mmoja anaonesha kile kitu ambacho yuko nacho kwenye kikosi cha Simba. Mambo ndio yako hivyo Msimbazi, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini kocha Fadlu Davids amezungumza kauli yake moja kwamba katika timu yake unaweza ukashangaa mchezaji wa kawaida ambaye anatazama kwa kawaida anacheza, lakini yule ambaye amesajiliwa kwa bei mbaya anakosa nafasi ya kucheza. Yeye kikubwa anachokiangalia ni ushindani ama ni kitu gani mchezaji atakayoonyesha katika uwanja wa mazoezi.